Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu popote pale ulipo, ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbele yako ni naitwa Geoffrey John. Ni mwalimu lakini vile vile ni mwinjilisti, lakini vile vile ni kiongozi wa timu ya media na tuna media yetu ya Jofrey Online TV. Nikualike na nikukaribisha katika ibada mbalimbali ambazo zinaendelea kanisani. Lakini vile vile mbali na yote, unapoingia katika channel yetu, cha kwanza kabisa hakikisha una subscribe channel yetu. Cha kwanza kabisa ninakuomba hakikisha una subscribe channel yetu ili itakusaidia pale kila inaporushwa matangazo au ibada mbalimbali, masomo na mafundisho, unakuwa wa kwanza kupokea notification au kupokea taarifa pale tunapoweka chochote katika channel yetu. Usisahau hilo, hakikisha una subscribe. Kama huja subscribe, hakikisha unabonyeza ile alama ya kengele, na Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Lakini vile vile hakikisha una share mafundisho haya, una share masomo haya yanayorushwa kwako. Usikae nayo peke yako, hakikisha una share kwa wengine, lakini share katika magrupu ya familia, magrupu mbalimbali na mengine mengi, na Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Lakini vile vile tunazo Biblia za aina mbalimbali, Biblia za aina zote, na Biblia hizi zipo kwa bei poa kabisa, ni bei ambazo hatuuzi kwa gharama. Hizi ni Biblia ambazo sisi wenyewe tunakuuzia kwa bei ndogo sana, na ukiangalia ni sawa na bei za Tanzania bara au Dar es Salaam. Biblia kubwa ni shilingi 30,000, lakini ndogo ni shilingi 25,000, lakini zipo nyingine 22,000, zipo nyingine 23,000 na kuendelea. Lakini vile vile zipo cover za Biblia, lakini kubwa na ndogo, lakini zipo Biblia za Kikatoliki, Biblia ambazo zina vitabu mbalimbali. Kwa hiyo nikualike, unahitaji vifaa vya kiroho, tenzi za rohoni, vitabu mbalimbali ambavyo vimebeba maudhui ya kiroho. Karibu sana, tupigie kwa namba zifuatazo: 0629 51 29 75, 0629 51 29 77 au 0675 12 04 00. Na Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Niambie, niambie, niambie. Nabii, wewe ni nani katika nyumba ya Mungu?
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili mimi.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili.
Kwa Yesu ni furaha na raha. Ndio maana tunamwadhimisha asubuhi ya leo, maana hakika yeye ni upendo wetu. Oh! Haleluya.
Inanena mema. Damu ya Yesu inatusafisha. Naiona damu ya Yesu. Damu inanena mema. Damu ya Yesu inatusafisha.
Jina lake naitwa Lisa, anatoka Ujerumani.
Hello, my name is Johanna,
Yeye jina lake ni Johanna, sio Yohana, Johanna.
and I'm from the United States.
Ametokea Marekani huyu.
Thank you so much for having us here today.
Asanteni kwa kuwa na mimi siku ya leo kwenye ibada.
Hello, jina langu ni Matt. I'm from the United States. Mimi ni Marekani, and I'm from Pennsylvania. Anybody know Pennsylvania?
Mnamjua sehemu inaitwa Pennsylvania kule Marekani, jimbo kule Marekani Pennsylvania.
No? It's okay. It's okay.
Ni sawa kama hamfahamu.
Habari za asubuhi, jina langu ni Lauren. Mimi ni Marekani. Thank you so much for having us today.
Asanteni kwa kuwa na sisi siku ya leo. Wengine sina haja kuwatafsiri maana wanaongea Kiswahili.
Hello, my name is Austin. I'm from the United States.
Yeye ni Austin, ametoka Marekani pia.
Hello, my name is Greta. I'm from the United States, but I spend a lot of time in Africa.
Yeye pia ametoka Marekani lakini amekuwa muda mrefu sana Afrika.
My heart first started for Africa and Kenya in 2018.
Nchi yake ya kwanza ni Kenya, ilikuwa 98.
And I've had the privilege of being in many churches around Africa, but yours is so special.
Ilikuwa ni 2018, alikuja Kenya kwa mara ya kwanza.
The presence of the Holy Spirit is so close in this room.
Nataka niwaambie uwepo wa Mungu umejaa katika chumba hiki.
I'm so honored to be here. Thank you so much for having us.
Nina heshima sana kuwepo hapa siku ya leo. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi.
We're so humbled to share with you today.
Jamani, tunanyenyekea sana kushirikiana na nyinyi siku ya leo.
So we're going to share the Word of God with you today.
Tunakwenda kushirikisha neno la Mungu na ninyi siku ya leo.
First, you're going to hear from our friend Lauren.
Mtu wa kwanza atakaye kushirikisha ni Lauren.
So enjoy.
Kwa hiyo furahini, furahieni. Okay.
Jina langu ni Lauren na nina furaha sana kuwa hapa na nimebarikiwa sana kushiriki nawe asubuhi ya leo.
Amen.
Thank you so much for having us today. I am so honored to be here.
Asanteni sana kwa kuwa na sisi leo. Nina heshima sana kuwa hapa.
It's such a blessing to worship with you guys.
Ni baraka kubwa sana kuwa pamoja na ninyi.
It has brought so much joy to my heart to be able to be with you today.
Imeleta furaha sana ndani ya moyo wangu kuwa na nyinyi siku ya leo.
So today I'm talking about the kingdom of God.
Leo nitazungumzia kuhusu ufalme wa Mungu.
This is the kingdom that we live in, yes?
Yaani ufalme ambao tunaishi kwa sasa, si ndio?
Yes. And it's not like other kingdoms.
Na sio kama falme nyingine.
No, this kingdom is different than the kingdoms of the world.
Huu ufalme ni tofauti na falme nyingine za duniani.
In this kingdom, we conquer darkness
Na katika ufalme huu tunashinda nguvu za giza kupitia upendo na kupitia unyenyekevu na kupitia msamaha.
through love and humility and forgiveness. This is a special kingdom.
Yaani hii ndio funguo za ufalme huu.
And we carry this kingdom and we are putting the world back together.
Na tunabeba ufalme huu na kuweka dunia nyuma kwa pamoja.
So Jesus said all of the law can be named in two commands.
Akasema kwamba katika sheria zote ama katika amri zote ni amri mbili tu ndo zinasimama.
Love God and love your neighbor.
Maanake mpende Bwana Mungu wako na mpende na jirani yako.
So sin is anything that separates us from relationship with our Father and relationship with our brothers and sisters.
Kwa hiyo kitu kinachoitwa dhambi ndicho kinachotutenganisha sisi na Mungu wetu na kinatutenganisha sisi na marafiki zetu.
So when sin came into the world, what was broken was our connection with God and with each other.
Kwa hiyo dhambi ilipokuja ulimwenguni, kitu cha kwanza kilichofanya ilitenganisha uhusiano wetu na Baba yetu na jirani zetu pia.
But Jesus, through his death and his resurrection,
Lakini Yesu kupitia kufa kwake na kufufuka kwake
he has made a way for everything to be reunited under himself.
alifanya kila kitu kiunganishwe tena kupitia chini yake mwenyewe.
And this is through the forgiveness of our sins.
Na hii ni kupitia msamaha wa dhambi zetu.
And we get to be ministers of this reconciliation to the rest of the world as sons and daughters of God.
Na sisi ndio wahudumu wa huduma ya upatanisho kama wana wa Mungu katika ulimwengu mzima.
And this ministry of reconciliation casts out the kingdom of darkness.
Na hii huduma ya upatanisho inaondoa falme za giza.
2 Corinthians 15, I'm sorry, 5, 16 to 21.
Tusome Wakorintho wa kwanza.
2 Corinthians 5, 16 to 21.
Tusome Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 hadi 21. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 16 hadi 21. Nitasoma. Inasema, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yeyote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tunamtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Amen.
So Jesus became sin on our behalf so that he would no longer count sins against us or anybody else.
Kwa hiyo Yesu alifanyika dhambi kwa ajili yetu, kwa niaba yetu, ili sisi tuhesabiwe haki.
And now you have been appointed a minister to reconcile people to God and each other. This is your calling.
Na wewe pia umechaguliwa kuwa mhudumu wa upatanisho kwa wengine, na hii ndio wito wako kuu.
If we are going to establish the kingdom of God,
Kama tunakwenda kuiendeleza ufalme wa Mungu,
then we must look like Jesus and walk in forgiveness.
Sasa lazima tuonekane kama Yesu na tutembee katika hali ya kusamehe.
We have to become good at letting go of offenses when we could hold a grudge.
Ni lazima kwamba tuondoe shutuma zote na lawama zote.
And where the world might say we have a right to keep an offense, we let it go.
Na lazima ulimwengu ikituangalia hatuna dhara wala lolote.
And this is how the world is put back together.
Na hivi ndivyo ulimwengu inavyotufuata kwa pamoja.
As Christ's ambassadors, we can only carry the kingdom when we live in unity with each other.
Kama mabalozi wa Kristo tunaweza kutembea kwa uhuru tunapowapenda wengine.
And we can only have unity with each other if we see each other with the eyes of Jesus through his Spirit.
Na tunaweza tukawa tumeunganishwa na wengine kama tutawaangalia wengine katika jicho la Kristo anapowaona.
We are not looking at people through what they've done or haven't done.
Hatuangalii watu kwa kile ambacho wanafanya au kile walichofanya.
We look at them through the finished work of Jesus and through his sacrifice on the cross.
Tunawaangalia katika kazi iliyokwisha kumalizika ya Yesu Kristo pale msalabani.
I'm not thinking about my brother and sister as what they have or have not done to me.
Siwaangalii kaka zangu na dada zangu katika Kristo kwa vile walivyonifanyia au kile walichofanya kwa wengine.
I look at them through what Jesus did for them.
Ninawaangalia kwa ile jicho la vile Yesu alivyowafanya kwao.
In Matthew, Peter comes and asks Jesus.
Katika Mathayo, Petro alikuja akamuuliza Yesu.
He says, "Lord, how many times do I forgive my brother?"
Akamwambia, Bwana, ni mara ngapi nimsamehe ndugu yangu akinikosea?
He says, "Maybe 7 times."
Akasema labda mara 7.
This is a lot of times, right? 7?
Kama ni mara 7, hii ni mara nyingi sana.
And Jesus says, "No, I tell you 77 times."
Lakini Yesu alimwambia, mimi nakwambia umsamehe 7 mara 70.
What Jesus is saying is we do not hold sins against our brothers. We forgive them.
Maana yake Yesu alichokuwa anamaanisha, maana yake hatutakiwi tuwe na uchungu na kaka zetu, ndugu zetu, natakiwa tuwasamehe.
Jesus tells this parable of a master and his servants.
Na Yesu akatoa mfano wa bwana na mtumwa wake.
Now, one of the servants owed the master lots and lots of money.
Na Yule bwana moja, yule mtumwa mmoja alikuja kwa bwana wake pesa, akamwambia, "Bwana wangu, naomba usinipeleke jela kwa sababu nitalipa pesa zako."
So the master has compassion and he wipes away all of the debt of this servant.
Na yule bwana wake alikuwa na uvumilivu ya kuweza kuondoa ile deni lote alikuwa anamdai yule mtumwa wake.
But then this servant goes to his brother
Baada ya kusamehewa, akaenda kwa ndugu yake. Huyu mtumwa akaenda kwa kaka yake mwingine
who owes him very, very little amount of money.
ambayo alikuwa anamdai kiasi kidogo cha pesa.
And he says, "You owe me a debt. I will throw you in prison until you pay me back."
Akamwambia, "Ninakudai pesa yangu na nitakupeleka jela mpaka ulipe pesa yangu."
And the master hears about this
Lakini yule bwana wake alisikia jambo hili, akanambia, "Wewe unafanya nini?
and he says, "What are you doing? I have forgiven you a huge debt that you could never pay.
Mimi nimekusamehe deni kubwa sana,
And you are not going to forgive him this small debt?"
lakini wewe unashindwa kumsamehe deni dogo sana."
Jesus says, "This cannot be so."
Akasema kwamba Yesu, hii wala haiwezi kukubalika.
So, when we are with our brothers and sisters and we forgive them,
Kwa hiyo tunapokuwa na kaka zetu na dada zetu katika Kristo na kuwasamehe,
we are recognizing that they maybe owe us a debt.
labda sisi tu
They maybe owe us a debt. They owe us something.
maybe wanatudai kitu fulani.
We are not pretending like they've done nothing wrong.
Hatutakiwi tuigize kwamba wamefanya kitu kibaya,
But we are powerfully deciding,
lakini tunaamua kwa nguvu zetu
I will not hold this debt against you,
kwamba sitaendelea kushikilia deni hili kwako,
because my Father in heaven did not hold my debt.
kwa sababu Baba yangu wa mbinguni hakushikilia ile deni yangu, ile deni langu.
So when we forgive a debt,
Kwa hiyo tunaposamehe madeni,
we are not paying for it from our own pocket,
maana yake hatulipi kwa kutoka kwenye mifuko yetu wenyewe,
because Jesus paid every debt
kwa sababu Yesu mwenyewe amelipa kila aina ya dhambi
by his death on the cross.
kwa kupitia kifo chake pale msalabani.
Isaiah 53:4.
Isaya 53 mstari wa 4. Isaya sura ya 53 mstari wa 4. Nitasoma mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake. Amen.
Jesus had every right to stand up for himself.
Yesu alikuwa ana haki, alikuwa na kila sababu ya kusimama kujitetea mwenyewe.
He is the king of the whole universe.
Yeye ni mfalme wa ulimwengu mzima.
He has all glory and honor and power.
Ana utukufu wote, ana heshima zote na ana nguvu zote.
But he chose to lay this down for us.
Lakini alichagua kuweka maisha yake chini kwa ajili yetu.
And we are to follow in his footsteps.
Na inatakiwa tufuate hatua zake.
If anyone was going to stand up for their rights,
Yeyote atakayesimama kwa ajili ya haki yake mwenyewe
it should have been Jesus.
inatakiwa awe Yesu.
But it says he carried our punishment.
Lakini yeye alibeba adhabu yetu.
He didn't even say anything as they were crucifying him.
Hakufungua hata kinywa chake, hata ingawa alikuwa anamsulubisha.
So when we have offenses from our brothers and sisters,
Sasa kama tuna makwazo kwa kaka zetu na dada zetu wa Kristo,
we can remember Jesus,
natakiwa tumkumbuke Yesu
who said, "I will not hold this against them."
ambaye amesema sitashikilia dhambi zao kwangu.
He said when he was being crucified,
Alisema alipokuwa akisulubiwa,
"Father, forgive them.
alisema Baba wasamehe, kwa sababu hawajui walitendalo.
They do not know what they're doing." And this is to be our heart posture
Na inatakiwa iwe hiyo ndio kiu shauku ya mioyo yetu
towards
Kwa ajili ya ndugu zetu wengine wa Kristo waliookoka.
A heart of forgiveness
Mioyo yetu iwe ni mioyo ya kusamehe na uvumilivu.
and humility. Jesus does not tell us to do anything
Yesu hakutuambia tufanye chochote
if he didn't do it first.
kama yeye mwenyewe hakufanya. Yeye hakulipiza na sisi tusilipize, maana yake.
Jesus said, "I'm commanding you, love one another."
Yesu anasema ninawaamuru mpendane ninyi kwa ninyi.
This is how they will know you are members of my kingdom.
Na hivi ndivyo watakapojua kwamba ninyi mnatoka kwangu.
People in the world will see you
Watu wa ulimwenguni wa duniani watakuona na watasema wow,
and they will say, "Wow, what love they have for each other.
angalia ni upendo gani wanavyopendana wao kwa wao.
What forgiveness.
Angalia jinsi wanavyosameheana wao kwa wao.
What sacrifice.
Angalia jinsi wanavyojitoa wao kwa wao.
They really look like Jesus."
Hakika wanaonekana kama Yesu. Nini pale kaka zetu na dada zetu wa Kristo wanapotukosea?
We have two choices.
Tuna chaguo mbili.
If it is a small offense,
Kama ni makwazo tu ya kawaida ama kwazo dogo,
if it is something that we are just irritated and frustrated for something small,
kama tu ni kitu ambacho tumekwazika na kitu kidogo tu,
this is a beautiful opportunity
hii ni fursa kubwa
to let it go,
kuruhusu ile kwazo liondoke,
to forget it.
Maana yake kusahau,
Because love covers a multitude of sins.
kwa sababu upendo hufunika wingi wa dhambi.
We don't retain our right to be angry
Maana yake hatujiruhusu kuwa na hasira
or to keep offense.
au kuendelea kuhifadhi ile kwazo ndani ya mioyo yetu.
But if there is a big offense
Lakini kama kuna makwazo makubwa
and this is hurting our relationship with each other,
na angalia jinsi ulivyonifanyia.
Hello, hello. Oh, there we go. Okay. Our heart posture is to say, "I want kingdom relationship with you."
Shauku yetu, maana yake shauku ya moyo wako iwe hivi, ninataka mahusiano ya injili na wewe.
And this offense is getting in the way of us being reconciled.
Na hii kwazo, hayo makwazo ndani ya moyo wako yanaondoka baada ya sisi kupatana upya.
So we gently bring them this offense and say, "Can we get this out of the way?"
Kwa hiyo tunapeleka kwa unyenyekevu ama kwa ukarimu, tunapeleka hayo makwazo kwa pamoja, alafu tunakubaliana. Tunaweza je, tunakubaliana kuondoa haya makwazo yaliyotenganisha kwa pamoja,
So that we can walk in the relationship Jesus wants for us.
na ili tuweze kutembea katika yale mahusiano ambayo Yesu alitaka tuwe nayo.
So does Jesus only ask us to forgive our fellow believers?
Je, Yesu alituruhusu sisi tu kuwasamehe maana yake Wakristo wenzetu tu waliookoka?
Yes? No?
Ni kweli au hapana?
He calls us to even love and forgive our enemies.
Alituamuru pia tuwapende na kuwasamehe hata maadui zetu.
Even people outside of the church. He says, "Love your enemies
Hata nje ya kanisa alisema kwamba mpende adui yako
and pray for those that persecute you."
na mwaombee hao wanaowaudhi.
And in this way, you will be perfect like your Father in heaven.
Na katika njia hii utakuwa mkamilifu kama Baba yako aliye mbinguni.
And this is our goal,
Na hii ndiyo lengo letu kubwa,
to look like our King Jesus,
kuonekana kama mfalme wetu Yesu,
who died for the sins of those who crucified him.
Aliyekufa kwa ajili ya dhambi ya hao waliomsulubisha.
1 John 4 says there is no fear in love,
Ukisoma kwenye Yohana wa kwanza 4 anasema hakuna hofu katika upendo,
Perfect love drives out fear,
kwa sababu upendo unaondoa, unatoa nje hofu,
because fear involves punishment.
Kwa sababu hofu imebeba adhabu.
So we are to walk in perfect love like our Father,
Kwa hiyo tunatakiwa tutembee katika upendo timilifu kama Baba yetu,
and the punishment
na adhabu
was taken on by Jesus.
imeshaondolewa na Yesu.
So there is no punishment needed
Kwa hiyo hakuna tena hukumu inayohitajika kwetu
for us to walk in perfect love with each other.
ili sisi kutembea katika upendo kwa wengine.
If we are going to carry the kingdom of God,
Kama tunakubali kwenda kubeba ufalme wa Mungu,
We are to walk in forgiveness and reconciliation.
Inatakiwa tutembee katika upendo kupitia Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Now my friend Johanna is going to come up
Na rafiki yangu sasa Johanna na yeye atakuja kushirikisha,
and she is going to share more about how we are to look like Jesus.
Na atakwenda kushirikisha jinsi gani atakuwa tuonekane kama Yesu.
Asante sana.
Amen.
Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
All right, so we just talked about forgiveness,
Sasa tuliongelea kuhusu msamaha,
and I want to read a passage from Philippians 2,
na nataka nisome Biblia kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya pili.
verses 1 through 4.
Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Nitasoma. Anasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote na ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, muwe wenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa kujivuna, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Amen.
So this passage pretty much sums up the message for today.
Na neno hili ama maandiko haya ndio yaliyobeba ujumbe wa leo.
We talked about forgiving people who have wronged us,
Tumezungumzia kwamba tuwasamehe watu waliotukosea,
and now we're going to talk about walking in obedience.
na leo na mimi pia nakwenda kuzungumzia kutembea katika utii, kutembea katika utii. Kichwa cha somo lake ni kutembea katika utii.
These are both things that take a lot of humility.
Na hii pia ni somo ambayo inahitajika uvumilivu mwingi sana.
And forgiveness deals with the wrongs that other people have done to us.
Unajua nini? Forgiveness. Unajua msamaha inafanya kazi pale watu wanapotukosea.
And we're going to learn that obedience is the way that we can follow God in order to walk in forgiveness.
Na pia tunajifunza kuhusu utii inavyotufundisha sisi kumtii Mungu ili kutembea katika msamaha.
The passage in Philippians 2 continues,
Na ukisoma sura ya pili hii ya Wafilipi,
and it talks about the example of Jesus.
inazungumzia mfano wa Yesu. Ukisoma kwenye mstari wa 6, ukishuka chini kabisa mstari wa 6, Biblia inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Amen.
This is the character of Jesus,
Na hii ndio tabia ya Yesu.
that he humbled himself even to death on a cross.
Alijinyenyekesha yeye mwenyewe mpaka mauti ya msalaba.
That is radical obedience.
Na hii ni unyenyekevu, ni utii wa hali ya juu.
And we also learn in the Bible that as he is, so are we in this world.
Na pia tumesoma kwenye Biblia kwamba inasema kwamba kama yeye alivyo ndivyo nasi tulivyo hapa ulimwenguni.
And so we are called to follow the example of Jesus in our lives.
Kwa hiyo tumeitwa sisi kufuata mfano wa Yesu katika maisha yetu.
Yesterday, I was spending time with Jesus and reflecting on all that he's done for me.
Jana nilikuwa nimepata muda wa kuomba na Yesu na kumuuliza vitu ambavyo na kukumbuka yale ambayo amefanya kwenye maisha yangu.
And I had this deep revelation of how he does not owe me anything.
Ambayo nilikuwa na uhusiano huu mkubwa na yeye na wala hakutaka mimi nimpe chochote.
He has given me everything.
Yeye ndio amenipa kila kitu.
The truth is, I actually owe him everything.
Na kwa kweli na mimi nimepokea kila kitu kwake.
That's really how this should work.
Na hivi ndivyo inavyofanya kazi.
But by the grace of God, he does not look at me and see the debt that I owe.
Na kwa neema ya Mungu hakunitazama na kuangalia zile dhambi zangu nilizokuwa nazo.
Like we just talked about, he canceled that debt.
Yaani kwamba yeye tu, kama tulivyosikia kwamba yeye hayangalii hayo.
And so as we continue to dive into the word today, let's let that be our perspective.
Na kama tunapoendelea kuwa ulimwenguni tufanye hivi kuwa ni mtazamo wetu.
As we talk about obedience, this can be a challenging message.
Na kama tunapozungumzia kuhusu utii, hii inaweza nikawa ni ujumbe wenye changamoto kidogo.
God might ask you to do something that feels uncomfortable.
Inawezekana Mungu anakuomba ufanye jambo fulani ambayo kwako wewe inaweza ikakukwaza kidogo.
We must set our hearts and our minds on what He has done for us,
Inatakiwa tukumbuke kwenye mawazo yetu kwamba yeye amefanya kila kitu kwetu,
or we will never walk in this obedience.
na ili sisi tuweze kutembea katika utii.
So we read Galatians 2:20.
Tunasoma pia Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia 2 mstari wa 20. Nitasoma. Biblia inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Amen.
Our life is not our own.
Nataka nikwambie maisha yetu sio maisha yetu peke yetu.
We were bought with a price,
Maana yake tumenunuliwa kwa gharama,
and He is worthy of us walking in obedience with Him.
na yeye anastahili sisi tutembee katika utii.
Isaiah 26, verse 8.
Isaya 26 mstari wa 8. Tusome Isaya 26 mstari wa 8. Isaya 26 mstari wa 8 nitasoma. Biblia inasema, naam, katika njia ya hukumu zako sisi tumekungoja, E Bwana, shauku ya nafsi zetu inaelekea jina lako na ukumbusho wako. Amen.
This verse starts by saying, "Yes, Lord."
Mstari huu umeanza ukisema naam Bwana.
And I once heard somebody say that you cannot put any other words before the word Lord.
Na nataka kila mmoja aseme kwamba usiweke neno lako lingine lolote usipokuwa umeanza na ile inayosema ndiyo Bwana.
If we say no, Lord, or maybe Lord,
Tukisema hapana Bwana au pengine Bwana,
then is He really Lord of our life?
na kama kweli yeye ni Bwana wa maisha yetu,
Or are we putting our comfort before Him?
na tunaweka kila kitu kwake.
And this verse talks about His name and renown being the desire of our hearts.
Na mstari huu unazungumzia jina lake na shauku yake kwetu.
When He is truly our desire, the only way for us to walk in is obedience.
Kama kweli yeye ni shauku yetu, tunapaswa kutembea katika utii.
A yes to God is dangerous and powerful.
Na unajua kusema ndio kwa Bwana ni hatari, alafu pia ina nguvu.
There is no force of the enemy that can come against a yes to God.
Hakuna nguvu zote za shetani inaweza kuja kwa mtu anayesema ndio kwa Bwana.
It propels us to step into the authority that we've been given as believers.
Maana yake unatembea katika mamlaka tuliopewa sisi kama waumini ama waliookoka.
And that authority that we've been given is the same authority that Jesus walked in when He was on this earth.
Na mamlaka tuliopewa ni mamlaka yale yale ambayo Yesu alikuwa akitembea nayo alipokuwa hapa ulimwenguni.
We've been given the authority to heal the sick and raise the dead, to cast out demons.
Tulipewa mamlaka ya kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kuwaponya wenye shida.
The very same power that raised Jesus Christ from the dead is living inside of us.
Nguvu ile ile iliyomfufua Yesu katika wafu ndio hiyo hiyo nguvu inayoishi ndani yetu.
And when we say yes to God, we allow that authority to come out of us.
Na kama tunasema ndio kwa Bwana, maana yake tunaruhusu ile mamlaka ije ndani yetu.
If we back down in fear instead of saying yes to God, we are actually making a God of fear in our lives.
Na kama tunarudi nyuma kwa hofu, tunamfanya Mungu ashindwe kufanya kazi ndani katika maisha yetu.
Because our life is not ours, like we talked about. We were bought with a price, and that price was the life of Jesus.
Kwa sababu maisha sio yetu wenyewe tena, maana yake nilisema tumenunuliwa kupitia gharama kubwa ya damu ya Yesu.
He is worthy of our yes.
Yeye anastahili ndiyo yetu.
In Isaiah 30:21,
Na ukisoma Isaya 20, Isaya 30 mstari wa 21,
this has been one of my favorite verses for a long time.
hii imekuwa ni mstari pendwa kwenye maisha yangu kwa muda mrefu sasa. Isaya 30 mstari wa 21. Nitasoma. Biblia inasema, Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Amen.
I used to read this verse and I would just sit comfortably and wait for God to speak to me loudly.
Nilikuwa ninasoma sana andiko hili na nilikuwa sijisikii vizuri sana naposoma mpaka nilikuwa nasubiri Bwana aongee na mimi kwa sauti.
There would be areas of my life that I was walking in disobedience, but I would be waiting for the voice of God to loudly tell me what to do before I took a step.
Kulikuwa kuna sehemu kwenye maisha yangu nilikuwa natembea bila utii na nilikuwa namsubiri Mungu aongee na mimi na anipe hatua ya kufanya.
I think often we're waiting for this loud, obvious voice to speak to us before we ever step out in faith.
Naamini wengi wetu tumekuwa tukisubiri sana sauti hii ya Mungu kuongea na sisi aweze kutupa hatua ya kufanya, hatua ya imani ya kufanya kwenye maisha yetu.
When in reality, He's already spoken to us.
Na kweli yeye ni hakika anaongea na sisi.
Let's read Luke 11:28.
Soma Luka 11 mstari wa 28. Luka 11 mstari wa 28. Nitasoma Luka sura 11 mstari wa 28. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Amen.
This says that blessed are those who hear the word of God and obey it.
Wamebarikiwa wale walisikiao neno la Mungu na kulishika.
I think that this verse is a simple definition of obedience in our lives as Christians.
Nafikiri andiko hili ni maelezo ama ni ufafanuzi wa utii katika maisha yetu.
Obedience is not a hard concept.
Unajua, utii sio maelezo yetu sisi wenyewe ama sio wazo letu wenyewe.
It's simply hearing the word of God and acting on it.
Ni kusikia neno la Mungu na kulifanyia kazi.
We cannot say that he has not spoken
Hatuwezi kusema kwamba yeye hajaongea
because we have his word.
kwa sababu tuna neno lake.
I want to share a testimony from my life.
Nataka niwashirikishe ushuhuda kutoka kwenye maisha yangu mwenyewe.
It was about 7 years ago God began to stir my heart towards missions.
Miaka 7 iliyopita Mungu ameanza kuongea na maisha yangu kuhusiana na umisheni.
Towards going out and sharing his word with the nation.
Maana yake kutoka na kwenda kushirikisha neno lake kwa mataifa.
And for all these years I've been praying about going. I've been praying about going and leaving.
Na katika siku zote hizi nimekuwa nikiomba kuhusu kuondoka kutoka sasa kutimiza ile.
But I had my conditions.
Lakini na mimi nilikuwa nimejiwekea kama mipango yangu kama condition, kama
As like my reasons that I would not go.
ya nimejiwekea sababu ya kwamba siwezi kwenda.
I said that I would not go until I was much older. Until I was much older.
Aha, nilikuwa nimejiwekea kwamba sitaenda mpaka nitakapokuwa mkubwa zaidi ama nitakapokuwa
Until I had more finances
na miaka mingi, mpaka nitakapokuwa na pesa,
and until I had more experience.
mpaka nitakapokuwa na uzoefu mkubwa.
Even though God called me,
Hata ingawa Mungu aliniita,
I decided for myself that I was not ready
nimeamua mwenyewe kwamba siko tayari,
and that I was not qualified to say yes and step out into this call.
na nilikuwa kama sijakuwa na sifa ya kusema ndiyo katika wito huo.
Even when I learned about this mission training program that I'm a part of right now,
Hata kama nimejifunza kuhusu mafunzo haya ya kimisheni ambayo ni hata sasa hivi ndio najifunza bado,
I hesitated for a long time to sign up.
bado pia nilikuwa nimekataa kujiunga moja kwa moja kwa muda mrefu.
But now that I'm here, it's a testimony of the goodness of God.
Lakini nataka nipo hapa nilipo sasa hivi ni ushuhuda wa wema wa Mungu alionifanyia.
I'm still young with little experience,
Bado mimi ni kijana mdogo na na udhaifu mdogo,
but as I've taken the step out in faith,
lakini nilipochukua hatua ya imani,
the Lord has shown me how to walk in faith in the areas where I thought I lacked.
Bwana amenionyesha jinsi ya kuchukua hatua katika yale maeneo ambayo mimi nilikuwa naweza na nafikiria siwezi.
And this is true of our walk with Jesus.
Na hii ni kweli jinsi ya kutembea na Yesu.
That if we simply obey him and step out in faith,
Tutakapomtii yeye na kuchukua hatua ya imani,
he will show us at a deeper level that we actually have everything we need.
Atatuonesha katika kiwango cha juu kwamba tuna kila kitu tunachohitaji.
We have everything that we need for a life of godliness.
Tunayo kila kitu tunachohitaji kuhusu upendo wa Mungu.
We're going to read from John 15.
Tusome kuhusu Yohana 15. Tusome Yohana 15. Tusome Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 6. Yohana 15 4 hadi 16. Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu kuyakanyaga na kuyatupa motoni yakateketea. Amen.
This verse talks about abiding in Jesus.
Andiko hili linazungumzia kuhusu kukaa ndani ya Yesu.
And if we feel like we are lacking anything in our lives, it's pretty simple to walk in obedience when we stay connected to the vine.
Na kama maisha ni rahisi sana tunapotembea na tunapokaa ndani ya Yesu na kukaa ndani yake.
We read in Psalm 23 that the Lord is our shepherd and we lack nothing.
Tunasomaga wote kuhusu Zaburi 23 kwamba Bwana ni mchungaji wetu, sitapungukiwa na chochote.
This is true all the time.
Hii ni kweli siku zote.
Even when life feels really challenging and difficult,
Hata kama maisha yako yanaonekana kwamba ni magumu, yenye changamoto,
we still have the fullness of Christ living in us the same way that we do on our very best days.
bado tuna utimilifu wa Mungu ndani yetu ambaye inaweza kufanya mambo kuliko siku zingine zote.
And even more than that, we have the Holy Spirit living in us.
Na hata zaidi tuna Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu.
When Jesus was raised from the dead, he spent 40 days on this earth with his disciples.
Yesu alipokuwa amefufuka kutoka kwa wafu, alikaa siku 40 na wanafunzi wake baada ya kufufuka kwa wafu.
And in that time, he made sure that his disciples...
Yohana 14 mstari wa 15 na 18. Yohana 14 mstari wa 15 hadi 18. Nitasoma. Inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni, hawamtambui wala hawamtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Amen.
This passage talks about how we have the Holy Spirit as a helper and an advocate
Andiko hili linazungumzia jinsi tunapokuwa na Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu, yaani kukaa ndani, kuwa na sisi
to be with us and to guide us in our walk of obedience.
na kutuongoza katika njia ya utii.
You see, we have the example of Jesus.
Umeona, tunao mfano huu wa Yesu,
He walked in perfect obedience, even to death.
alitembea katika utii timilifu
Yet he still gave us the Holy Spirit to help us.
na bado anaomba Roho Mtakatifu atusaidie.
And we have the Spirit of God living.
Uwezekano tunaye Roho wa Mungu anakaa ndani yetu,
And the moment we believed in him, we received his fullness.
na pale tunapompokea yeye tunapokea ujazilizo huo,
And so we never walk in lack.
na hakika hatutatembea katika hali ya ukosefu.
And as we learn to obey him,
Na kama tunavyozidi kujifunza jinsi ya kumtii yeye,
the Holy Spirit is going to keep helping to guide us into that.
Roho Mtakatifu ataendelea kutusaidia kutuongoza katika hilo.
And so I challenge you today.
Sasa leo nakupa changamoto kidogo.
Will you say yes to God and take a step in faith before he gives you a thing?
Je, utasema ndiyo kwa Yesu na kuchukua hatua ya imani kabla hajakupa chochote?
Will you trust him to guide you when you take that step of faith?
Je, unamwamini yeye kukuongoza ukichukua hatua hiyo ya imani?
You may feel like you don't know what you're doing.
Inawezekana hautajua kile unachofanya.
You may only know what the step is and not what lies ahead. You may only know what the step is and not what lies ahead.
Na Utajua baada ya kuchukua hatua na kile kitakachotokea mbeleni.
But that's where faith comes in.
Na hivyo ndivyo imani inavyokuwa.
We are called to live by faith.
Tumeitwa kuishi katika imani,
And He knows everything that we need.
na yeye anajua vyote tunavyovihitaji.
He's a good father.
Yeye ni baba mwema.
He's not going to call us to take a step of obedience and then abandon us.
Hawezi akatuita tuchukue hatua ya imani alafu akatuacha.
That's not how he works.
Hivi ndivyo sivyo alivyo yeye kama baba.
And as we say yes to Jesus,
Na tunaposema ndio kwa Yesu,
it actually becomes easier to say yes the next time.
maana yake itakuwa ni rahisi kusema ndio ndio tena katika siku zijazo,
Because we build that habit and it becomes our natural response.
kwa sababu tunatengeneza msingi na itakuwa ni maisha yetu ya asili ya kawaida.
Even when the step is hard or scary, we learn to trust him.
Hata kama hatua yako ni ngumu sana, inatisha, tunajifunza jinsi ya kumwamini yeye.
And as we learn to obey him,
Na kama tunavyojifunza kumtii yeye,
our hearts become more aligned with the design for with his will for our lives. Our hearts become more aligned with his will for our lives.
na kama tunavyozidi kujifunza kumtii yeye, mioyo yetu inakuwa inajifunza, inakuwa ni rahisi kuendelea kujiachia, kuachia vyote kwake, maana kumwamini yeye.
Just like we talked about earlier, his name and renown being the desire of our hearts.
Kwamba kama tulivyoongea mwanzo kwamba jina lake litajulikana vile tunapomtii yeye.
As we learn to walk in obedience, that becomes the truth.
Kama tunapotembea katika unyenyekevu, hivyo ndivyo itakavyokuwa kweli.
And he loves you so much.
Na anakupenda sana.
When you say yes to him,
Utakaposema ndio kwake,
he treasures that.
maana yake anafurahia hilo.
Your yes is precious to him.
Yaani ndio yako ndio furaha yake.
He does not ask us to obey him and then leave us without a promise.
Hakukuita umtii yeye alafu akuache bila ahadi.
I want to read you an example of that in the Bible.
Nataka nisome mfano huo katika Biblia.
In Matthew chapter 10,
Katika Mathayo sura ya 10.
verse 37 to 39.
Mathayo 10:37-39. Mathayo sura ya 10:37 hadi 39. Biblia inasema, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amen.
And so that passage talks about a scary step of obedience.
Hii andiko hili linaongelea hatua ngumu ambayo unachukua,
But then the promise comes.
lakini hakika kuna ahadi mbele yake.
In Matthew chapter 19, verse 29.
Maanake kuna ahadi baada ya kuchukua ile hatua ngumu. Na pia Mathayo 19 mstari wa 29 inaungana naye kusema, Mathayo 19 mstari wa 29 inasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Amen.
That shows the goodness of our God.
Hii inaonyesha wema wa Mungu wetu.
There is always a promise
Hakika siku zote kuna ahadi baada ya kuchukua hatua,
because he loves his people too deeply to control our lives.
kwa sababu anapenda sana yeye awe anaongoza maisha yetu.
He will never force you into obedience.
Siku zote yeye halazimishi mtu kutii.
He will always have an opportunity there for you.
Siku zote huwa anatoa fursa kwako,
And it's up to you if you're going to take hold of it.
na ni juu yako sasa kwenda kuchukua fursa hiyo au usichukue.
You can choose to keep living your comfortable life.
Unaweza ukachagua kuishi maisha yako ya starehe,
And that's okay. He still loves you the same.
na ni sawa, ataendelea kukupenda hivyo hivyo.
It doesn't change the gift of your salvation.
Habadilishi mpango wake ya wokovu kwako,
But there is so much joy and freedom that comes with obeying him.
lakini kuna furaha kubwa sana inapokuja pale unapokuja kumtii yeye,
Because he always blesses our yes.
kwa sababu siku zote yeye anabariki ndio yetu tunaposema ndio.
And remember, we obey because that is the character of Jesus.
Na kumbuka tunamtii yeye kwa sababu hiyo ndio tabia yake.
He set the perfect example for us.
Yeye mwenyewe amefanyika mfano mzuri kwetu,
We are called to imitate him.
na sisi tumeitwa kumwiga yeye, kuishi kama yeye alivyo.
And we also obey because he is worthy of our yes.
Na pia yeye anastahili ya ndio yetu.
I want to share another story from my life when I learned to walk in obedience.
Nataka nishirikishe stori nyingine ya maisha yangu nilipoanza kutembea katika utii.
It seems like a really small step,
Maanake, sorry, narudia, anakwenda kushirikisha mfano wa maisha yake alipoanza kujifunza kutembea katika utii.
but the Lord moved so powerfully through this in my life.
Lakini Mungu alitembea katika hali ya juu, katika nguvu katika maisha yangu.
There was one time that I was in a church service very much like this.
Kulikuwa kuna siku moja nilikuwa katika ibada kanisani kama hivi,
It was a service back home where I'm from.
na ilikuwa ni ibada ya kule alikotokea nyumbani kwao.
And I was sitting there and I had been following Jesus for my whole life. I had been following Jesus for my whole life.
Na alipokuwa amekaa pale alisikia kumfuata Yesu katika maisha yake yote kwa miaka mingi.
For many, many years. But I had never experienced the power of the Holy Spirit.
Maana yake alikuwa anamfuata Yesu kwa miaka mingi, lakini hakuwahi kuwa na uzoefu wa ujazo wa Roho Mtakatifu.
And in this church, all of the people around me were experiencing the Holy Spirit in a powerful way.
Na watu ambao walikuwa wamekaa wamemzunguka wanakaa pamoja naye walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu kwa hali ya juu.
And I wanted that.
Na mimi nilikuwa nimetamani kuwa kama wao.
And so I asked God to show himself to me in a very real way.
Nikawa namwomba Mungu ajidhihirishe kwangu kwa njia ya ajabu, kwa njia kubwa zaidi.
I thought maybe his Holy Spirit would just hit me like lightning.
Na nikahisi kama Roho Mtakatifu amenigusa kama kunimulika.
I thought it was going to be this crazy supernatural encounter.
Nikawa nafikiria kama anaweza akajitokeza kwa jinsi ya ajabu ya kiungu.
But what actually happened was a little bit more uncomfortable than that.
Lakini kilichotokea pale ilikuwa haikuni, yani ilikuwa ni kitu ambacho uncomfortable, ni kitu ambacho haikunifurahisha zaidi.
See, I did not know anyone at this church.
Sikumjua hata mtu mmoja kwenye ile kanisa.
And as I was sitting there listening to the worship,
Na nilipokuwa nimekaa pale kusikiliza waabudishaji wanapokuwa wanaabudu,
I felt like I was supposed to get up out of my seat and go ask someone to pray for me.
nilikuwa ninahisi niamke kwenye kiti changu nimfuate mtu jirani yangu aniombee.
And I thought, no way, I am not doing that.
Na nikawa nasikia nikasema hapana, sitaenda, sitafanya hivyo.
But I kept feeling this urge in me to get up and go.
Lakini nilikuwa nasikia kama msukumo kwamba amka, mfuate mtu akuombee.
And so I got up out of my seat and I went and I found someone who I did not know.
Nikaamka kwenye kiti changu nikamfuata mtu ambao hata simfahamu.
And they prayed over me.
Alafu wakaniombea.
And the words that they spoke were exactly what I needed to hear.
Na neno alilozungumza kwangu ilikuwa ni neno ambalo nilikuwa natamani kusikia.
They prayed over things in my life that they should not have known were true about my life.
Walikuwa wameombea vitu kwenye maisha yangu na ingawa hawajui undani wa maisha yangu.
And in that moment, I understood for the first time that the Holy Spirit was real.
Na kwa katika kipindi kile, katika hali ile, nilitambua kwa mara ya kwanza kwamba Roho Mtakatifu kweli yupo.
He touched me so powerfully in that moment.
Akanigusa sana kwa nguvu katika hali ile.
And it started with that simple step of obedience.
Na ilianza katika ile hatua ndogo ya utii.
And so I want to challenge you all today to take a step in obedience.
Nataka niwape changamoto nyingine siku ya leo, mchukue hatua ya imani.
This is not a message for tomorrow or next week.
Hii sio ujumbe wa kesho au ujumbe wa wiki ijayo.
This can start right now.
Hii inaweza ikaanza sasa hivi.
Let's be people who take a step in obedience today.
Acha tuwe watu wanaochukua hatua ya imani leo.
And so this might look different for each one of us.
Na hii inaweza ikaonekana tofauti kwa kila mmoja wetu.
For some of you, it may be giving your life to Jesus. For some of you, it might be giving your life to Jesus.
Baadhi yenu labda mmempa Yesu maisha yenu.
If you've never given your life to Jesus before,
Na kama wengine mko hapa hamjampa Yesu maisha yenu,
today could be the day.
leo itakuwa ni siku.
Are you willing to lay down your life and say, yes, Lord, I am yours?
Je, uko tayari kuweka maisha yako chini na kusema na kumwambia Yesu, ndio Bwana, niko tayari Bwana?
You could take that step right now.
Unaweza ukachukua hatua hiyo sasa hivi.
For some, it might be making a decision to quit using drugs or alcohol. For some, it might be making a decision to quit using drugs or alcohol.
Baadhi yenu inaweza ikawa ni hatua ambayo unasema nitakubali kuachana na madawa ya kulevya na ulevi. Pengine unatumia madawa ya kulevya au ulevi.
In order to steward your body as the temple that God created it to be for His kingdom.
Maana yake kuandaa mwili wako iwe hekalu la Roho Mtakatifu kwa ajili ya ufalme wake.
For some of you, just like my story, it might be coming up to receive prayer today.
Kwa baadhi yenu ni kama baadhi yenu mpo kama mimi historia yake ya kwamba mnahitaji tu kuombewa, kuwekewa mikono, kuombewa.
If there's any pain in your body or you need deliverance from demons, you can get prayer for that today.
Na kama pia kuna wengine wana maumivu, maana yake wagonjwa, au unataka kuwa huru na nguvu za mapepo, tutafanya hivyo.
Maybe for some of you, it's asking God to send you out as ministers of the gospel.
Labda wengi, baadhi yenu mnataka Mungu awatume muende katika mataifa kwa ajili ya kuhubiri Injili,
Because you've experienced His power in your life and maybe now He's calling you to go out and share it with others.
kwa sababu utakuwa na ile nguvu ya maisha yako, na hii ni kwa sababu pengine nataka kutume uende nje kwa wengine.
And for many of us, it might be forgiveness.
Na kwa wengi wetu inaweza ikawa ni shida ya kusamehe.
My friend Lauren talked about forgiving people who have wronged us.
Rafiki yangu Lauren aliongea kuhusu msamaha.
And today is a day for many of you to go out and forgive someone.
Na leo ni siku kwa wengi wetu kwenda nje na kuwasamehe na kumsamehe mtu fulani aliyekosea.
Maybe they're in this building right now and you need to go over to them and forgive them for what they've done.
Labda waliokukosea wapo katika chumba hiki ama kwenye kanisa hili, natakiwa uende kuwafuata na kuwasamehe au kuomba msamaha.
Or maybe when you leave today, you need to go out to their house right away and forgive them.
Na labda wako nje ya hapo, ukitoka hapa leo uende kwenye nyumba zao uwasamehe.
This is a true act of worship.
Na hii ndiyo tendo la ibada.
And so I encourage you today.
Kwa hiyo leo nawatia moyo.
I don't know what the step is for every one of you,
Sijui hatua ya imani ambayo kila mmoja anataka achukue leo,
but you know what that is.
lakini wewe mwenyewe unajua hicho ni nini ambacho unataka uchukue hatua ya imani.
And that's between you and God.
Na hii ni kati ya wewe na Mungu.
Nobody is going to force you to take a step.
Hakuna mtu anayeweza kukulazimisha kuchukua hatua.
But I encourage you to not wait.
Lakini nataka nikutie moyo usisubiri.
Step out in faith today
Achukua hatua ya imani leo
to start walking in obedience with God.
kuanza kutembea katika utii na Mungu.
Let's be a people who radically say yes to God in everything that we do.
Tuwe watu wa kusema ndio kwa Mungu kwa chochote tunachofanya.
It takes humility to set our desires aside and to obey God.
Inahitajika uvumilivu wa kuchukua hatua ya kusema ndio kwa Mungu na kutii.
But we have to make more of Him and less of ourselves.
Lakini tunatakiwa tuchague vyake kuliko vile vya kwetu.
And just watch what He will do through your obedience.
Na utaanza sasa kuangalia kile ambacho atafanya kwako kupitia kutii kwako.
It will be powerful and nothing will be able to come against it.
Itakuwa ina nguvu na hakuna chochote kitakachoweza kuja juu yako.
Amen.
Amen.
All right, so I'm going to pray for us and then we're going to transition into a time of ministry.
Sasa nitakwenda kuomba, alafu baada ya kuomba tutakwenda kufanya huduma ya maombezi.
Dear God, we thank you so much for the opportunity to come and worship this morning.
Baba Mungu, tunakushukuru siku ya leo kwa kupata fursa kuja kukuabudu siku ya leo.
Lord, thank you for coming down to this earth
Baba, asante kwa kuja katika dunia hii
and for dying in our place.
na kufa kwa niaba yetu.
Because, Lord, you looked at us and you loved us so much that you could not leave us in our sin.
Kwa sababu ulipotuangalia ulitupenda sana na hukupenda kuendelea sisi kuishi katika dhambi.
Lord, we don't deserve it.
Baba, na sisi hatukustahili hicho.
Thank you that you love us so deeply, Lord.
Asante kwa kuwa umetupenda upendo wa ndani zaidi.
Thank you that your heart is a heart of forgiveness.
Asante kwa kuwa moyo wako ni moyo wa msamaha.
Lord, we thank you that you are always good.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe siku zote ni mwema.
We thank you that your plans for your people are always good.
Tunashukuru kwa kuwa mpango wako kwa watu wako siku zote ni mema.
And God, we thank you that as we take steps out in obedience, we can trust you.
Tunakushukuru kwa kuwa hatua tunakwenda kuchukua ya utii tunakuamini wewe.
Because we know that you've given us everything we could ever need.
Kwa sababu tunajua unakwenda kutupa vyote tunavyohitaji.
We know that we lack no good thing in you.
Tunajua kabisa hatutakosa chochote chema kwako.
Thank you, Jesus, that your heart is for your people
Asante kwa kuwa moyo wako ni kwa ajili ya watu wako.
and that we don't have to live in fear.
Na hatupaswi kuishi katika hofu tena.
And Lord, we just say yes to you
Na leo tunasema ndio kwako Bwana.
Lord, come and have your way in us.
Baba, njoo na uwe na nafasi kwetu.
Come and do whatever you want to do.
Njoo na ufanye chochote unachotaka kufanya kwetu.
Lord, we say yes to you.
Tunasema ndio kwako Bwana.
And help us as we go out from this place
Na utusaidie tunapokwenda kutoka katika eneo hili,
to be a people who radically say yes to you in everything.
tuwe watu wa kusema ndio kwako kwa kila kitu.
Lord, we love you and we praise you.
Baba, tunakupenda na tunakusifu wewe.
It's in Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Today, the Lord has been speaking to me, John chapter 13, verse 34 through 35.
Nilipokuja hapa kanisani, Mungu ameongea na sisi kwenye kitabu kuhusiana na kitabu cha
John chapter 13, 34 through 35.
Yohana 13, Yohana 13
34 through 35.
mstari wa 34 hadi 35.
But the Holy Spirit, when He speaks, He speaks time and time and time again.
Na Roho Mtakatifu anapoongea anaongea tena na tena tena.
He wants to speak to us.
Anataka kuongea na sisi.
He's jealous to speak to us.
Anatamani kuongea na sisi.
So before I even came up here to tell you, the Lord is saying this verse. Our sister Lauren has already proclaimed this verse to you.
Mimi mwenyewe kabla sijaja hapa kushirikisha kile ambacho Mungu amesema kuhusu andiko hili, tayari Lauren ameshashirikisha.
So if you don't have that verse written down, we recommend it. It's from heaven, it's not from us.
Kwa sababu hatuna kitu ambacho tunaweza tukapendekeza, inatoka mbinguni kwa ajili yetu.
Be very sure the Lord is speaking this to you.
Uwe na uhakika kwamba Mungu anaongea na sisi.
Let's read it.
Acha tusome hilo andiko. Yohana 13 mstari wa 34 na 35. Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen.
Amen. The other verse I was going to speak to you about, my sister has also written on her phone.
Andiko lingine ambalo nilitaka niwashirikishe, lakini tayari dada yetu ameshashirikisha.
So be very sure that what Lisa will come up next to share, the Lord is telling me the same thing for you.
Kwa hiyo alipokuwa anakuja kushirikisha, Mungu akaniambia kitu kile kile kwa ajili yako.
It's from the Lord. It's not from our own brain.
Na imetoka kwa Mungu, haikutoka katika ubongo wetu.
Another verse I know the Lord wants us to listen to today
Andiko lingine ambalo Mungu anataka sisi tulisikie siku ya leo
is in Matthew 25, verse 40.
Mathayo 25 mstari wa 40.
Really, the whole passage would be, we're just going to read one verse.
Tunasoma tu andiko mstari mmoja.
But the Lord is highlighting all, Matthew 25, verse 31 through 46.
Lakini nenda kasome kuanzia Mathayo 31 hadi 46.
But for now, we'll just read verse 40.
Lakini nitasoma andiko mstari mmoja tu.
The king will answer and say to them,
Na mfalme atajibu akawaambia,
Assuredly I say to you,
amin nawaambia,
inasmuch as you did to one of the least of these my brothers, you did unto me.
Kadri mlivyowatendea mojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
And today I believe the Lord is saying that He wants you to be expanding your tent pegs of your church to bring in more unbelievers to your congregation.
Na nahisi kama Mungu anasema siku ya leo kwamba amue tayari kulipokea hili ili muweze kupanua hata kanisa, kuwaleta wale wasioamini walioko nje.
It's so beautiful the love you have for one another. You are truly following what John chapter 13 says.
Ni vizuri sana kwa upendo hii mlionao kwa wengine, ni vizuri sana.
The love you have for one another is very clear. We feel it, we see it.
Upendo mlionao ninyi kwa ninyi imenyooka, inaonekana, hata sisi tunaweza tukahisi hivyo.
And if you're bringing in the people that are hungry and thirsty, the stranger, the naked,
Na kama vile
hungry, thirsty, the strangers, the naked,
mnapowasaidia wale wenye njaa, wenye kiu, ambao ni uchi,
people who are sick and in prison,
watu ambao ni wagonjwa, wako kwenye magereza,
you start to invite them to your church.
The Lord will expand your church.
Mkiendelea mkizidi kualika katika kanisa lenu, Mungu atakwenda kupanua kanisa hili.
If you need a new building, the Lord will build it.
Na kama mtahitaji jengo lingine kubwa zaidi, Bwana atafanya hivyo.
This is the will of the Father
Na hii ndiyo shauku kubwa sana ya Baba,
that we are all doing for the least of these.
kwamba sisi tunafanya kama yeye anavyotaka.
When we're doing for the least of these, we're doing it for Jesus himself.
Tunapowatendea hawa wengine, tunamtendea moyo wa Yesu.
And the Lord is so pleased with your heart that is burning for him.
Na Mungu anafurahi sana, moyo wako unafurahi sana, moyo wako unachomwa kwa furaha.
If we're looking for something to do this week with the fire of God inside of us, let it be that we love the least of these.
Yaani kama tunataka tuone ule moto wa Mungu na upendo wa Mungu, tuwapende orodha ya hawa watu wenye shida, wenye magonjwa, magerezani.
Your love for the Lord and your love for each other is so inspiring.
Yaani upendo wa Mungu na upendo wa wengine ndicho kinachofurahisha kwa Mungu.
We are so honored to be here.
Yaani na sisi tuna furaha sana kuwepo mahali hapa.
So my sister Lisa will come up and share a prophetic word she sees for your church today.
Na dada yetu pia atakuja hapa kushirikisha unabii ambao aliona siku ya leo kwenye kanisa hili.
And after she shares, we're just going to open up for a time of ministry and laying on of hands.
Atakaposhirikisha huu unabii, tutakwenda kufanya maombi sasa kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali.
If it's okay. Then we will hand the microphones back to you and we'll see where the Lord takes us.
Tukimaliza kufanya huduma hiyo, tutawarudishia mic alafu tutaona Mungu anatupeleka wapi.
Sawa sawa. Okay.
Thank you that I can speak to you.
Asante kwamba naweza kusema nanyi pia.
God gave me a prophetic picture for you.
Mungu amenipa picha ya kinabii kwenu.
And first I want to ask you if you have ever seen a piece of paper like this.
Na nataka niwaulize kama mmewahi kuona kipande cha karatasi kidogo kama hiki.
And this morning
Na asubuhi hii ya leo
I saw Zanzibar
nimeona ramani ya Zanzibar.
like a piece of paper.
Nimeona ramani ya Zanzibar kama kipande cha karatasi.
And we are in the north of Zanzibar.
Na sasa hivi sisi tuko kaskazini kabisa mwa Zanzibar.
And God said to me that He will light this piece of paper.
Na Mungu aka will light
Yeah, from the On fire.
On fire.
Aha. Na Mungu akaniambia kwamba nitachoma kikaratasi hiki, kipande hiki cha karatasi kwa moto
From the north, and it will burn to the south.
kutoka kaskazini na itachoma mpaka kusini.
And it will begin right here today.
Na imeanza siku ya leo sasa hivi tunapoongea.
And when you light it up, it starts to burn really quickly.
Na inapoanza kuchoma, itaanza kuchoma.
And I believe that today here are people who have a little flame inside.
Na naamini kwamba siku ya leo watu ambao wana taa, wana moto mdogo ndani ya mioyo yao.
And the Holy Spirit will make this flame grow bigger today.
Na Roho Mtakatifu atafanya hiyo moto iongezeke kuwa kubwa siku ya leo.
And He will set everything on fire, and from here to something will start to burn that will go down to the south of Zanzibar.
Na atafanya kila kitu kuwa moto kuanzia hapa tulipo, na itaendelea kuchoma kushuka mpaka kusini.
And no one will be able to stop it.
Na hakuna yeyote anayeweza kuzuia.
And just as Lauren and Johanna talked about being in reconciliation
Kama vile Laura na Yohane waliposema tuwe katika ile huduma ya upatanisho
with others and obedient to God,
na kuwa watii kwa Mungu.
maybe there are people here today
Labda kuna watu hapa siku ya leo
who are called to go from here into the south
ambayo wameitwa kutoka hapa mpaka kusini
and preach about the reconciliation
na kufanya huduma ya upatanisho
to another all around Zanzibar,
na kwa watu wote ambao wanaishi hapa Zanzibar,
and trust that God will provide you with
You need.
Na hakika uwe na hakika kwamba Mungu atakupa chochote unachohitaji.
And so I want to ask you, is there anyone here today who feels the little fire deep within?
Nataka niulize swali. Je, kuna mtu yuko hapa anahisi kuna moto mdogo hata kama sio mkubwa, ka Roho Mtakatifu ndani yako, moto mdogo ndani yako?
And wants the Holy Spirit to turn it into a flame to proclaim the gospel?
Kama una moto mdogo ndani yako, Roho Mtakatifu ataibadilisha iwe moto mkubwa kwa ajili ya kueneza Injili.
Maybe you can come here and we pray.
Njoo hapa wewe ambao umesema kuna moto mdogo ndani yangu, nataka huo moto uwe mkubwa. Roho Mtakatifu atakwenda kuipanua hiyo moto iwe mkubwa kwa ajili ya Injili. Songa hapa mbele. Yes, you can come forward to lay hands for them. Bwana anasema moto unaanzia kaskazini mpaka kusini. Na wewe ndiye Mungu amekuamini. Bwana amekuona wewe, ameona moto ulioko ndani yako. Na atakwenda kukuza ule moto. Ataukuza ule utambi. Ataukuza ule moto mdogo ndani yako. Riyamasatiriyamanamokos. Ripatarayamanamakayazeteriamanos. Endelea kunyosha mikono yako juu, funga macho yako, usiangalie watu. Funga macho, usiangalie watu. Bwana anafanya kitu. Bwana anafanya kitu kwenye maisha yako. Riamana maseteria baba. Bwana amewaamini nyie watu wa kaskazini. Amewaamini. Ameanzisha moto wake kaskazini. Huu moto umeonekana hapa kaskazini. Moto kaskazini umeonekana. Leo satara ya mana. Moto unaanzia kaskazini mpaka kusini. Pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea hiyo moto. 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 Yes, ndio. Pokea hiyo moto taratibu. Reba satara baba. Rika baba. Pokea moto. Pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea moto. Jaza moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Fire. Fire. Holy Ghost. Holy Ghost fire. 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 Katika jina la Yesu. Pokea moto katika jina la Yesu. Pokea moto katika jina la Yesu. Hiyo moto inaongezeka. Hiyo moto inaongezeka. Hiyo moto inaongezeka. Resa tarabaka. Reka paka yaba. Hiyo moto inaongezeka. Hiyo moto inaongezeka. Moto ya utumishi. Moto wa utumishi. Moto wa utumishi. Pokea moto. Increase. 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 Holy Spirit increase. Reba satareba. Ongezeka moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Hiyo moto inaongezeka. Hiyo moto inaongezeka. Hiyo moto inaongezeka. Haitakuwa ya kawaida tena. Haitakuwa kawaida tena. Receive that fire. Receive that fire. Ramana kaya zateria manosoto. Rabakaya ramamakaya zetes. Rekaya rabakaya. That little flame of fire. That little flame of fire. Let it be increased. Let it be increased. Let it be increased by fire of the Holy Ghost. Receive that fire. Be increased. Increase that fire. Let it be increased. Let it be increased. Let it be increased. Let it be increased. Receive that fire. Receive that fire right now. Receive that fire right now. Let that little flame, that little flame, that little flame, let it be increased. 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 Iongezeke kwa jina la Yesu. Iongezeke kwa jina la Yesu. Huo utabiri uongezeke. Iongezeke. Ongezeka kwa jina la